Haleluya. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Nitakuwa very swift. Nitaenda haraka. Make sure unaenda pamoja na mimi katika kila hatua. Amen. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ndio maana unaweza ukaona hapo kwenye wimbo, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Zamani walikuwa wanatunga nyimbo zinatoka kwenye maandiko. Kwa hiyo hata kama alikuwa mtu ni mtoto anajua maandiko kupitia nyimbo. Siku hizi mtu anapotea, maandiko yanaharibiwa na nyimbo. Napigwa mapiano moja yanipe hela, unapotea kabisa. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti chake, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tutakuwa tunaangalia huduma ya Yesu duniani. Huduma ya Yesu duniani. Why Jesus came to the world. Kwa nini Yesu alikuja duniani? I will stick there. Na tunajua maandiko mengi. Yesu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kasome kitabu cha Luka sura ya 2, kasome kitabu cha Marko, kasome kitabu cha Mathayo sura ya 1. Utapata habari kwa kina. Amen. Amen. Now, niko hapa kukuelekeza huduma ya Yesu ilikuwa ni nini kwenye maisha yako. Nataka upersonalize siku ya leo. Ifanye siku ya leo kuwa personal. Na unapoifanya kuwa personal ni wakati unaelewa kwa nini Yesu alikuja kwa ajili yangu. Why Jesus came for me. Achana na zile mbwembwe za kidini. Achana na zile mbwembwe za kusema unajua, yani Yesu alikuja. No. Elewa kwamba Yesu alikuja kwa ajili yangu na alikuja kwa ajili ya nini. Na tuende kwenye maandiko. Isaya sura 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu. Mstari ule wa 6 unaonesha huyu mtu mwandishi anaelewa kabisa amekuja kwa ajili, sema kwa ajili yetu, sema kwa ajili yetu. Kwenye salamu za Christmas nilisema kitu kimoja, nikasema Yesu alikuja kwa ajili yetu. Personalize the coming of Jesus. Yesu alikuja kwa ajili yangu. Alikuja kwa ajili yangu. Paza sauti yako, sema Yesu alikuja kwa ajili yangu. Paza tena sauti yako, sema Yesu alikuja kwa ajili yangu. Unapo personalize, Yesu anakuwa ni wa kwako. You can feel it. Unaweza ukaisikia ile toka ndani. Watu wanafikiriaga kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya mtu fulani. Na kuna watu wanafikiri kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya mtu fulani ndo mwenye dhambi sana. I want to tell you, Yesu hakuja kwa sababu ya dhambi tu. Maandiko yanasema, malaika anamwambia Mariam, huyu mtoto atakayezaliwa atawaokoa wanadamu. Atawaokoa wanadamu. Listen, atawaokoa nini? Wanadamu. Kabla hajaweka na, maandiko yanasema atawaokoa wa nini?
Wanadamu. Maana yake kuna maeneo mengi ambayo mwanadamu anahitaji wokovu. Alafu maandiko yanasema atawaokoa wanadamu na dhambi zao. Maana yake kuna maeneo unahitaji wokovu, lakini plus dhambi. Kumbuka kuna watu Yesu alikuja aliwakuta wakiwa matajiri. Kwa hiyo kama Yesu alisema, angesema nakuja kwa ajili ya kuwaletea utajiri, no, it is not enough. Maana yake package ya Yesu ilikuwa ni kudili na dhambi na mengineyo. Atakayewaokoa wanadamu na atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. So atawaokoa wanadamu katika holistic approach. Atawaokoa wanadamu katika nini? Holistic approach. Maana yake atawaokoa kwenye mambo ya kimwili, mambo ya kiroho na mambo ya kiuchumi, mambo ya kifamilia. Yote. Yesu alikuja akuacha kitu kimoja, atakayewaokoa wanadamu. Mwanadamu. Yesu alikuja kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu. Alafu namba mbili, na dhambi zao. Maana yake kuna kitu alikuja kufanya ili kushughulika na dhambi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake pati ya kwanza Yesu alishughulika na maisha ya kawaida ya mwanadamu. Alafu pati ya pili akashughulika na hali ya ndani ya moyo wa mwanadamu ambayo inaitwa dhambi. Yesu alikuja kumwokoa mwanadamu pamoja na hali yake. Maana yake alikuja kumsaidia kutoka kwenye hali fulani za maisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Turudi tena kwenye maandiko yetu. Maandiko yanasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sema kwa ajili yetu. Sema kwa ajili yangu. Yesu hata kama angekuwa ni mtu mmoja duniani angekuja kwa ajili yake. Maandiko yanasema kwa ajili yetu. Tunasema yetu kwa sababu tuko wengi, tumekaa sehemu moja. Lakini alikuja kwa ajili yako. Kila mmoja sema Yesu alikuja kwa ajili yangu. Sema alikuja kwa ajili yangu. Sema alikuja kwa ajili yangu. Kwa hiyo hapa utagundua kwamba maandiko yanaposema Yesu alikuja kwa ajili yangu, inahitaji wewe umchukulie Yesu serious kwamba Yesu alikuja kwa ajili yangu, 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 kwa ajili ya masomo yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili, sema kwa ajili yangu. Amen. Alright. Maandiko yanasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto sio wa kiume, mwanamume. Tumepewa mtoto nani? Mwanamume. Manake Yesu alikuja na all capacity. Mtu ambaye ni mwanamume ni mtu ambaye ni matured. So Yesu hakuja as a baby. Umenielewa ninachoongea? Yesu alikuja akiwa na package yote ya divine nature of God. Alikuja na package yote ya uwezo wa kumwokoa mwanadamu na dhambi zake. Akiwa mtoto, Yesu alikuja na uwezo wote. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ukikutana na Baraka, Baraka hawezi akamtunza mama yake. Lakini Baraka wa miaka 25 anaweza akamtunza mama yake, akamwambia mama kaa nyumbani. Anamletea chakula, anamletea magari, anamletea everything. Wangapi wananielewa? Kwa sababu Baraka ni mwanamume. Ila Baraka wa miaka 11 sio mwanaume. Baraka ni mtoto. Umenielewa ninachoongea? Maandiko yanasema maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto nani? Mwanamume. Na maandiko yanasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Now niende taratibu, alafu ili kwa ajili ya kukuelekeza vitu vinavyofuata. Maandiko yanasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwenye lugha ya Kiingereza anatumia maneno mazuri, twende pale. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders. The government. Sema the government.
So imagine Yesu anakuja na serikali. Hakuja akiwa peke yake, alikuja akiwa na nini? Serikali. Narudia tena, Yesu alikuja akiwa na, maandiko yanasema na uwezo wa kifalme. Hiyo ni lugha ya fulani hivi, ukisikia ni kama haileti sense, lakini ukitafsiri kwenye Kiingereza inazungumza vizuri. Anasema and the government, and the what? The government. Anasema serikali itakuwa mabegani mwake. Serikali itakaa wapi? So serikali ina comprise kitu gani? Serikali ina comprise nchi au taifa, si ndio? Serikali ina comprise wananchi. Serikali ina comprise jeshi, si ndio? Yesu alipokuja alikuja kama serikali. That's why Mungu anataka kanisa lioperate as a government. Anataka watu wanaomfuata waelewe ye ni nani. Yesu ana system. Yesu ana nini? Ana system, ana mfumo. Na ndio maana chochote ambacho Mungu atakupa, atataka hicho kitu kitengenezwe kwenye mfumo, kikae kwa mfumo. Ukiwa na biashara, biashara yako iwe na mfumo. Ukiwa na ndoa, ndoa yako iwe na mfumo. Tatizo kubwa ambalo lipo kwenye ndoa, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Ni kwa sababu ndoa nyingi hazina mfumo. Ndoa nyingi unakuta mwanamke ni kichwa, alafu mwanaume ndio yuko chini. Hiyo sio government. Government of the family, mwanaume ni kichwa, mke ni msaidizi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo Yesu alikuja kuleta formality of life. Alikuja kuyaleta maisha kwenye mfumo unaoeleweka. Maana yake Yesu, maandiko yanaposema na serikali ilikuwa kwenye mabega yake, maana yake Yesu alikuja kuyaleta maisha yetu kwenye mfumo. Maisha ambayo yalikuwa disorganized, Yesu alikuja kuyaorganize. Wangapi wananielewa ninachoongea? That's why mtu yoyote akiokoka, moja ya kitu ambacho utakiona ni lifestyle yake inabadilika. Alikuwa anavaa kwenye namna isiyoeleweka, ghafla anajua nywele inatakiwa ichanwe. Kama ni ya kusuka, nywele inatakiwa isukwe ionekane imesukwa. Kama ni kitambaa kimefungwa, kitambaa kiwe kimekaa mahali pake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama ni kiatu, ni kijana wa kiume, kiatu akijapiga kiwi wiki nzima, kiatu kichafu kimekaa hivi. Yesu anakuambia no, ukishaokoka kiatu kiwe kisafi, kikae mahali pake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema Yesu alikuja akiwa na uweza wa kifalme kwenye mabega yake. So why? Kwa nini anakuja na uwezo wa kifalme? Anakuja kuleta order kwenye maisha ya watu. Ai, wangapi wananielewa ninachoongea? Why Jesus came? Jesus came to bring things in order. Kwa nini amekuja na jeshi? Kwa nini amekuja na mamlaka? Kwa nini amekuja na ufalme? Hakuna ufalme usio na fedha. Hakuna ufalme usio na vitu ambavyo unavimiliki. Why Jesus came with those stuffs? Amekuja navyo kwa ajili ya kuleta order. Hakuna mahali ambapo pana order, pana order na hakuna jeshi, hakuna mamlaka. Hii nchi kama ingekuwa haina jeshi, ingekuwa haina order. Wangapi wananielewa? Kuna rais wa nchi na kuna viongozi wa nchi na kuna jeshi. Why jeshi? Jeshi linaleta order. Kila mtu angekuwa anajiamulia, hapa mimi naenda kuchukua eneo fulani, nobody can touch me. Lakini kuna order. Wangapi wanaelewa? Na kitu gani kinaleta order? Serikali. So Yesu anakuja, maandiko anasema na uweza wa kifalme. Kwenye Kiingereza anasema the government is on his shoulders. Serikali iko wapi? Iko kwenye mabega yake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? And the government will be on his shoulders. Kwenye maisha yako yote unayoishi, make sure kuna order. Unafanya biashara, weka mfumo kwenye biashara, weka order. Inaonyesha ndani yako kuna Yesu. Wangapi wamenielewa? Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Wiki hii umeuza shilingi ngapi? Sielewi.
Ila nimetoa sadaka 20,000, sijui nimetoa 100,000. Ni kweli umetoa sadaka vizuri, lakini huna order. Yesu inaonekana hayuko ndani yako. Yesu akikaa ndani yako utajua kuweka mapato na matumizi. Nyie mnanielewa? Kwa sababu aliyekaa ndani yako ni Mungu wa order. Sijui mnanielewa? Sasa hii ndio Christmas. Kwa nini sisemi kwamba Christmas Yesu alikuja kutuokoa na dhambi zetu? Na hizo ndo dhambi zako. Dhambi zako za kutokujua yanayokupasa kufanya kama mtu uliyeokoka. Hizo ndo dhambi zako. Dhambi zako za kujivalia nguo vyovyote. Unakuta mtu ameokoka, yani nguo hapa ina madoadoa, haieleweki na ameokoka. Ukimkuta kwenye ndimi za moto, anavunja ndimi za moto. Lakini alivyovaa. Sasa hata Yohana Mbatizaji, yeye alivaa mavazi ya ngamia. Kwani mimi nikivaa hii ni ajabu? Wewe ni Yohana Mbatizaji? Kakae kule wewe unakula mapanzi. Yohana alikuwa anakula mapanzi, na wewe nenda kale mapanzi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yesu akiingia kwenye maisha yako analeta order. Familia yako ilikuwa haina order. Watoto wakija wageni, wanawarukia wageni, wanaenda wanakunywa soda ya wageni. Inaonyesha nyumba yako haina government, haina serikali ya Mungu. Yesu akija kwenye akili yako, akija kwenye moyo wako, akija kwenye maisha yako. Nimekwambia Yesu akija anaingia kwenye kila eneo. Akija anaiweka akili yako kwenye order. Unajua namna ya kumwambia mtoto wako, hapa usikae. Hapa ni mgeni amekaa. Hii soda ni ya wageni. Wageni wakiingia so mtoto anaishi kifalme. Why? Kwa sababu ana akili iliyoambukizwa ndani yake kutoka kwa wazazi wake ambao wana Yesu. Nyie mnanielewa ninachoongea? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy. Tunapozungumza Christmas ni kuviweka vitu kwenye order. Yesu anakuja analeta vitu kwenye nini? Kwenye order. Analeta maisha yako kwenye nini? Kwenye order. Analeta huduma yako kwenye nini? Kwenye order. Wewe mwenyewe mchungaji, wewe mwenyewe mtunza hazina, wewe mwenyewe mzee wa kanisa, wewe mwenyewe shemasi, wewe mwenyewe nani? No! Things must be in order. The church of God must have order. Nyie mnanielewa ninachoongea? Wewe mwenyewe mwimba korasi, wewe mwenyewe everything, wewe mwenyewe. No. There must be government. There must be what? Government. Even in the church, lazima kuwe na government. Lazima kuwe na serikali. Na kazi ya serikali ni kuweka vitu kwenye order. Kuna mchungaji, kuna mchungaji msaidizi, kuna sijui mchungaji wa watoto, kuna mchungaji wa... All these stuffs are there kwa ajili ya kuweka nini? Order. Wewe mwenyewe umefungua ibada, wewe mwenyewe umeongoza maombi, wewe mwenyewe ume... No, things must be in. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Nimefungua kampuni yangu. Kampuni yangu ipo kwenye order. Pesa za kampuni sili. And the government shall be on his shoulder. Serikali itakuwa wapi? Sema Bwana Yesu, nipe akili za kufanya vitu kama serikali ya mbinguni. Nipe akili ya kufanya vitu kama serikali ya mbinguni. Ukishaokoka, you will understand the order. Sema amen. Sema amen. All right. Tuende mstari wa 6 huo. Now, nataka tuangalie ministry of Jesus. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa nini Yesu alikuja? Kusudi la Yesu ni nini? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto nani? Mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Now, jina ambalo Yesu alipewa ndilo ambalo lilikuwa linaonesha huduma ya Yesu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Jina lako linaonesha una kazi gani duniani. Unaitwa Tabu. Kazi yako ni kuleta tabu kila eneo. Kila jina ulilonalo lina tafsiri mission ulionayo kwenye maisha. Yesu alipewa jina. Why? Kwa nini alipewa jina?
Alipewa jina ili kuelezea mission alionayo. Jina ulilobeba limebeba ushuhuda wa kazi unazotakiwa kufanya duniani. Sometimes kuna mtu anasema mimi nataka kuwa na huduma kubwa, lakini jina alilonalo linaonyesha kabisa hawezi kuwa na huduma kubwa huyu. Sometimes unaitwa Rachel. Rachel ni jina zuri, lakini kuna kasoro zake Rachel alikuwa nazo. So you search. Kabla ya kulibeba jina, elewa jina lina maana gani. Kuna mtu mwingine anatafuta kujua kusudi lake, lakini haelewi hata maana ya jina lake. Sasa mama, mimi hii jina no, understand first the meaning of your name. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Elewa kwanza maana. Unasikia jina inaitwa World Shakers. What does it mean? World Shakers, what does it mean? Kila jina unalobeba lina maana. Kuna tabia ninazo zinaonekana kabisa ni tabia za Daudi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Oh, hili jina ni bahati mbaya. There are some characters that will accompany your name. Kuna tabia zitafuata jina lako. Kwa hiyo kuna watu ili tubadilishe maisha yao, we have to change their names. Malaika anakuja anasema no, hautahitaji Mariamu kutoa jina, hautahitaji Yusufu kutoa jina. Anasema jina la huyu tutalitoa huku, jina lake ataitwa Yesu. Yeshua. Why Yeshua? Kwa sababu ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Narudia tena, kila jina unalolibeba ndilo ambalo limebeba mission ya maisha yako. The greatness that you carry is tied in your name. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ninaitwa Neema. Utakuta maisha yako yote full of grace, full of easiness. Unakuta vitu vinaenda tu kwa wepesi. Why? I'm grace. Mahali popote nakaa vitu vinafanikiwa. Why? I'm grace. What is your name? Jina lako nani? Jina lako nani? Naitwa Eva. Kuna unadanganyika kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. What is your name? Jina lako nani? Jina lako nani? Check your name first kabla hujayacheki maisha yako. Unapambana, unavunja vita vya kiroho, una vita na vita, pomoa, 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 pomoa kwanza jina lako. Kuna vitu hauhitaji kuvibomoa, bomoa kwanza jina ulilobeba. Sasa hii jina no. No, no. By the way, sijai kumuona Daudi mtu mnyonge mnyonge, David mtu mnyonge mnyonge. All David are strong men. We are very, very strong. All Davids are lovely men. Ni tabia za majina. Tabia za nini? Za majina. Maandiko yanasema naye ataitwa. Naye ataitwa. Kuwa makini watu wanavyokuita. Kuwa makini watu wanavyokuita kwenye biashara zako. Kuwa makini watu wanavyokuita kwenye ofisi yako. Kuwa makini watu wanavyokuita kwenye familia. Be careful watu wanapokupa majina ambayo hayafanani maisha yako. Sometimes kuna majina unatakiwa uyakatae hapo hapo. Mtu unaitwa kichaa wangu. Huyu jamaa kichaa wangu sana. Unajua nikikaa naye huwa na feel vibe sana. Kichaa wangu shwari mama. That's why unakuta kuna maisha yako yana frustrations hazieleweki. Sometimes watu hawakuelewi. Unajikuta mbona nimeongea vizuri, kumbe kuna wakati watu wanakuona kama kichaa. Sasa ila jamaa anaongea haeleweki. Why? Kuna jamaa anakuitaga wewe kichaa. Kuna mtu anamuita mtoto wake mbwa wewe, pamoja na kwamba alimpa jina Neema, lakini anamuongezea jina lingine mbwa wewe. Kwa hiyo anaitwa mbwa Neema. So unamkuta ni mbwa aliyejaa neema. Do you understand me? That's why Unatakiwa kuwa makini namna unavyoita watoto wako. Naye ataitwa, naye ataitwa. Watakayemuita ni watu, naye ataitwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes create jina ambalo watu watakuita. Kama ali sema kuanzia leo watu wataniita. Jiwekee lile jina hata kama baba yako hakukupa. I want to become this. Kama baba yako alikupa jina lako Yabesi na maisha yako yote yamejaa uchungu. Mama yako amekupa jina lako Yabesi, kila siku nalia, kila siku nalia. Why? Jina lako Yabesi. Anasema kwa sababu nilikuzaa kwa uchungu. Wengine majina yao ni wakina Benon, majina yao yamejaa laana humo ndani. Sasa nini, mbona sieleweki? We Yabesi. Hata ukiingia kwenye mahusiano utalia tu, we ni Yabesi. Umeingia kwenye ndoa utalia tu, we ni Yabesi. Umeelewa ninachoongea? Umeingia kwenye biashara utalia tu, we ni Yabesi. Check your name. Sometimes create a name. Name yourself. Nataka niitwe fulani kwa sababu ya kule unakotaka kwenda. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Jina lako linakuonesha unaenda wapi, station yako ya maisha ni wapi. Kuna watu station zenu ni tabu kwa sababu majina yenu ni tabu. Umeelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unarithi majina, narithi majina ambayo hayaeleweki. Unajua Yesu alirithi jina. Wangapi wanajua Yesu alirithi jina? Jina alilolirithi lilikuwa ni very powerful. Angalia jina unalorithi. Angalia jina unalopewa. Angalia watu wanakuitaje. Angalia watu wanakusemaje. Angalia unaitwa nani. Ukiona jina lako halieleweki, nenda kamwambie baba, nimebadilisha jina, kuanzia leo naitwa fulani. Nenda kwenye vyeti vyako badilisha. Sio dhambi. Sio dhambi. I'm telling you. Kuna watu wengine wana malalamiko mengi, angalia na majina yao. Mtu unaitwa Masumbufu. Masumbuko. Masumbuko. Yaani unajikuta mtu haeleweki, anaoa, anaacha. Masumbuko. Change your name. Umeelewa? Angalia jina ulilonalo. And he will be called. Now you will be surprised with the names that Jesus was given. Very glorious names. Angalia, twende taratibu. Ya. Anasemaje? Anasema, for to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor. Wonderful what? Wonderful what? Sema jina la Yesu linaitwa ni Wonderful Counselor. Sema Wonderful Counselor. Mission ya Yesu nimekuambia ilifungwa kwenye majina aliyopewa. Yesu ni mshauri wa ajabu. Sema mshauri wa ajabu. Sema Wonderful Counselor. Unajua why, kwa nini maisha yako yanatakiwa kuwa wonderful? Yanatakiwa yawe ya ajabu. Why? Kwa sababu a wonderful counselor is with you. Sema amen kama unanielewa. Kwa nini ndoa yako inatakiwa kuwa wonderful? Sema my marriage will be wonderful. Sema my business will be wonderful. Sema my career will be wonderful. Because wonderful counselor is in me. Everything in my life will be full of wonder. Will be full of wonder. Maisha yangu yatajaa maajabu kwa sababu mshauri wa ajabu yuko ndani yangu. Listen to me. Kwa nini biashara za wengi zinafeli? Hawana mshauri wa ajabu. Kwa nini ndoa za wengi zinafeli? Kwa sababu hawana mshauri wa ajabu. Ndoa yangu haitafeli kwa sababu mshauri wa ajabu yuko kwenye maisha yangu. Asubuhi ya leo ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Unapoondoka hapa, Yesu aliye mshauri wa ajabu aende pamoja na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Aende pamoja na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Aende na wewe kwenye biashara yako. Sometimes unakosea mahusiano. Why? Kwa sababu huna mshauri wa ajabu.
You know, kabla hujaingia kwenye mahusiano, kuna mshauri atakuja atakwambia, unajua sisi tunaweza tukakushauri kwa sababu ya sura yake ni mrembo. Tunaweza kukushauri kwa sababu anashinda sana kanisani, tukwambia oa kwa sababu yule dada anampenda Mungu, anashinda sana kanisani. No, sometimes kuna watu wanashinda sana kanisani lakini huku ndani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini ukiwa na mshauri wa ajabu anayejua watu mpaka sirini, anayejua watu mpaka ndani, I'm telling you, I'm telling you, utaingia kwenye mahusiano afu unaingia sasa, hii ni mahusiano bado ndoa, full of peace. I'm telling you, nilipokuwa na mahusiano na mke wangu ndo wakati ambapo baadhi ya milango ilianza kufunguka. Ilikuwa tu ile ni mahusiano, ni manyunyu. Sema manyunyu, sema manyunyu. Kuna mafuriko ya ajabu ya faida za kibiashara yanakujaga ukiambatana na aina fulani ya watu, lakini ni nani anayekushauri? You need a wonderful counselor. You can have your own counsel in your company, but you need a wonderful counselor in your company, in your business. Unahitaji mshauri wa ajabu. Unahitaji ukiwa umekaa, mshauri wa ajabu awe kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Yesu alikuja, anasema kazi yake kubwa ilikuwa ni nini? Ni kuwa mshauri. Kwa nani? Kwa nani? Sema mshauri. Sema mshauri. Yesu ni shauri kuhusu mahusiano yangu, ni shauri kuhusu familia yangu, ni shauri kuhusu namna ya kulea watoto wangu, ni shauri namna ya kuongea na mume wangu, ni shauri namna ya kufanya biashara zangu, ni shauri namna ya kuendea masoko. Jesus can counsel you. Do you understand me? Unanielewa ninachoongea? Usikimbie kimbie kwenye maisha. Sometimes Jesus help me. Help me. Nina mambo yangu nayatamani, but I need your counsel. I need your counsel. Nina vitu vingi natamani. Nina njia saba ziko mbele yangu na sijui ni ipi niende. Yesu ni shauri. Ni shauri. Nina marafiki hao watatu na wote ninawapenda. Naona ni dada wazuri, lakini Jesus, you know them. Hebu ni shauri. Sio kila dada atakuwa mke wako. Ni shauri. Nani atakuwa rafiki yangu? Sometimes rafiki yako sio lazima apendwe na kila mtu. Rafiki yako ni rafiki yako, hivyo ni yako. Umenielewa ninachoongea? Yes. Lakini you must observe the character. Sio ukasema ni rafiki yangu wakati ana tabia mbaya, ni ya kwangu kwani wa kwako? Kama ana tabia mbaya hapana. Yesu ni shauri. Anaitwa nani? Mshauri wa ajabu. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, tunapofurahia kuzaliwa kwa Yesu, ministry ya ushauri wa ajabu wa Yesu Kristo, hiyo huduma iwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Yesu akaye akayashauri maisha yako kwa jina la Yesu. Yesu akaye akaishauri ndoa yako kwa jina la Yesu. Yesu akaye akashauri huduma yako kwa jina la Yesu. Yesu akaye akashauri biashara yako kwa jina la Yesu. Chochote ulicho nacho, Yesu akawe mshauri wako kwa jina la Yesu Kristo. Paza imani kama unanielewa. Paza imani kama unanielewa. Kuna mahali ninaelekea sielewi njia. Yesu, unajua we ni mshauri. Kuna mahali unaenda mwaka 2025. You don't know how to start a business, but I'm here to tell you, Jesus can counsel you. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Unapoelekea mwaka 2025, mshauri wa ajabu aende na wewe katika jina la Yesu. Mshauri wa ajabu aende na wewe katika jina la Yesu. Utaingia mwaka 2025 hauna maswali yaliyobaki, kwa sababu mshauri wa ajabu anaenda na wewe katika jina la Yesu. Mahali ambapo wengine watakwama, mahali ambapo wengine hawataelewa chochote, mahali ambapo wengine hawajui cha kufanya, wewe utajua cha kufanya kwa jina la Yesu. Pokea neema na roho ya ushauri wa ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema na roho ya Bwana ya ushauri wa ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Naye ataitwa mshauri wa ajabu, wonderful counselor. Sio wa kawaida. Nani? Wonderful who? Counselor. Sio wa kawaida. He amazed me when he counseled me.
Ananishangaza anaponipa ushauri wake, na ndio maana maandiko yanamuita mshauri wa ajabu. Nasema atakushangaza kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Kwa ushauri atakaokuwa anakupa, atakushangaza kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Kwenye ndoa yako, pokea roho ya Bwana ya kukushauri katika jina la Yesu. Unajua kuna vitu unaweza kuwa unafanya alafu watu wakawa wanaulizana, huyu ametoa wapi hizi akili? Ni nani aliyekushauri? Unasema no, nilikaa chumbani, then I wrote what I had within me, nikaandika kile ambacho nikisikia ndani yangu. Kwa namna gani? Unajua kuna mshauri wa ajabu alikuwepo. Ninakuombea leo, Bwana aliye mshauri wa ajabu akae na wewe katika jina la Yesu. Akae na wewe katika jina la Yesu. Akae na wewe katika jina la Yesu. Mahali ambapo mchungaji wako siwezi kukushauri, nasema Yesu awe pamoja na wewe akushauri. Mahali ambapo utakuwa peke yako umekaa na uelewi cha kufanya, mchungaji wako hayupo, rafiki yako hayupo, ndugu yako yoyote hayuko, nasema aliye mshauri wa ajabu akae na wewe, akupe ushauri wa ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Receive a wonderful counselor today in the name of Jesus. Mpokee mshauri wa ajabu leo katika jina la Yesu aliye hai. Hautakaa kwenye confusion katika jina la Yesu. Nasema hautakaa kwenye confusion katika jina la Yesu aliye hai. Kati ya watu ambao wako excluded from confusion, you are one of them in the name of Jesus. Hautakuwa confused kwenye huduma, hautakuwa confused kwenye ndoa yako, hautakuwa confused kwenye maisha yako, popote kwenye ofisi yako, you will never be confused in the name of Jesus. A wonderful counselor will be with you. Atakaa na wewe, atakaa na wewe kwenye ndoa, atakaa na wewe kwenye biashara, atakaa na wewe kwenye huduma. A wonderful counselor will be in your heart in the name of Jesus. Pass amen. Pass amen. Pass amen. Sometimes unaweza ukaketi. Sometimes kuna mahali unaweza ukafika, you don't know what to do. Kuna vitu unatamani ufanye namna fulani, then hauelewi ufanyeje, hauelewi utokaje. Then maandiko yanasema huyu Yesu atakayekuja, anasema he will be a wonderful counselor. A wonderful counselor. A counselor who is full of wonders, who is full of amazement. Mahali popote kwa chochote anachokushauri, it is a wonder. People, they will wonder you. They will be amazed at you. Anasema how comes umefanikiwa? How comes umepita hapa? How comes umetoboa hapa? Because of the wonderful counselor. Because of the wonderful counselor. Kwa sababu ya mshauri wa ajabu. Nasema kwenye maisha yako, aliye mshauri wa ajabu atakaa nawe siku zote kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa mshauri wa ajabu. Namba 2, jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu. Jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu. Ataitwa Mungu mwenye nguvu, Mighty God. Nimezungumza mara ya kwanza, nimesema personalize the coming of Jesus. Personalize the coming of Jesus. Kama huyu ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yangu, sio kwa mtu mwingine. He will be a mighty in my life, mighty in my business, mighty in my career, mighty in every area of my life. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ataitwa nani? Mighty God. Ataitwa nani? Mighty God. Sema mighty God. Sema mighty God. Sema Mungu mwenye nguvu. Sometimes you become weak when you are alone. Lakini Yesu mwenye nguvu yuko na wewe. Maandiko yanasema huyu Yesu atakayekuja, huyu mtoto, cha kwanza ataitwa mshauri wa ajabu. Namba 2 ataitwa Mungu mwenye nguvu. Ataitwa nani? Mungu mwenye nguvu. So ministry ya Yesu ilikuwa ni kudemonstrate the power everywhere.
To demonstrate the power everywhere. That's why mara baada ya Yesu kuingia kwenye maisha yako, moja ya kitu ambacho tutakiona ni demonstration of power, demonstration of mightiness in business, mightiness in your career, mightiness in your ministry, mightiness. Na ukiingia kwenye kila eneo hautakiwi kuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu anayekaa ndani yako, maandiko yanasema ni mwenye nguvu. He is a mighty God. He is a mighty God. You will never walk in timidity. Hauwezi kukaa mahali ukawa unaogopa. Why? Because he is in you. Wachawi wamekuja, wasikukatize usingizi wachawi. Because you carry a mighty God. Yeyote aliye na mighty God ana mighty business. Yeyote ambaye ana Mungu mwenye nguvu atakuwa na biashara yenye nguvu. Atakuwa na familia isiyoweza kuvunjika. Atakuwa na kazi isiyoweza kuteteleka. Why? Kwa sababu ana mighty God. Wangapi wanaelewa ninachoongea? From today, chochote kilichokuwa dhaifu kwenye maisha yako kinapokea nguvu kwa jina la Yesu. Kila hali kwenye maisha yako ambayo inaonesha udhaifu leo inaanguka katika jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho ni demonstration of weakness kina bow in the name of Jesus. Maandiko yanasema huyu atakuwa Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Jina lake anaitwa Mungu mwenye nini? Maanake akiingia kwenye maisha yako, the only thing that he can demonstrate is power, is might. When you meet devil, you kick the devil. Why? Because you carry a mighty God within your spirit. Kwa nini unakuwa na uwezo wa kusubdue kingdoms and powers? Because you carry a mighty God. Kwa nini unakuwa na uwezo wa kufanya falme na mamlaka zianguke chini? Because you carry a mighty God. Wangapi wananielewa? Biashara yako ni mighty business because it carries a mighty God. Your company is a mighty company. Why? Because it carries a mighty God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Mahali popote ukiingia kwenye familia, wewe familia yako itakuona kama ni mtu shujaa, kama ni mtu hodari. Why? You carry a mighty God. Do you understand what I'm saying? Oh, don't celebrate kidini dini. Yaani unajua Christmas ni ya kibabe sana. I want to tell you, Christmas ni ya kibabe mno. Kwa sababu hatujui tunachokisherekea, na ndio maana maisha yetu yanabaki kawaida. Hatujui tunachokifurahia, na ndio maana maisha yetu yanabaki kawaida. Kama tungekuwa tunaelewa ya kwamba aliyekaa kwetu ni wonderful counselor, ni counselor ambaye kila atakachokushauri kinaleta kushangaza.